Msafara wa viongozi, wachezaji, benchi la ufundi umewasili hapa uwanja wa ndege wa kimataifa Dar es Salaam kwa ajili ya kuanza safari ya kuelekea pale Ndola, Zambia, hapo ambapo tutacheza mchezo wa kwanza dhidi ya Power Dynamo pale katika uwanja wa Levy Mwanawasa, Ndola, Zambia. Wachezaji wamefika hapa wote ambao wamepata nafasi ya kuwemo katika msafara huu, wana morali ya hali ya juu kuhakikisha wanakwenda pale Ndola, Zambia kumpiga Power Dynamo na kuanza vizuri mchezo huo wa kwanza kabla mchezo ule wa marudiano. Lakini pia nipo na kocha Robertinho, yeye atatueleza maandalizi tangu siku ya kwanza mpaka hivi na huu muda mchache ambao umebaki kabla ya kwenda kucheza ule mchezo ambao utachezwa Jumamosi. Coach, how are you?
Fine, thank you.
How was your preparation?
Yes, good. Listen, after finish three friendly games, I think it was positive because good feedback, good results in friendly games, and good performance. I can try some new players, check new strategy for Champions League for next Saturday. I think it was very, very positive. Now I have more 2 days for decide about the 11 players.
2 days remain. Are you ready?
Really, really, really. Every players are happy and are ready for this game because our objective will be nice results and good performance in Champions League. We have difficult games, okay, because we go play outside, okay. Always is not the same at home, but I believe too much in our team, in our player, in our capacity, and I think we have a condition to play very well because we have experienced players, and in Champions League is very important. Don't have easy game, but in my opinion, I believe too much in our players and our strategy for next game.
What's your target?
Yes, listen. I have 2 or 3 options for this game. Okay, but I wait more 2 days for the side. Why? Because listen, now we have our opponent, for example, use too much two important players, strike and middle offensive. They use too much our left side. Okay, I go prepare very well our compactness in middle field. Simba cannot give space because one important point for us, Simba have talent. If you have talent, I want to use my talents.
Okay.
Okay. Second point, if I use my talent, I go stay with the ball. If I go stay with the ball, no risk. You understand? Because I believe too much in capacity of the players. And have important point, many people sometimes forget. The last Champions League, the best performance was Vipers Sports Club. About that, he was number 7 in top 10 in Africa, okay?
In Africa.
Então, we respect too much our opponent, okay? In Simba's days, I remember very well about the team is good, strong team, but my opponent need to respect too much Simba Sports Club because it's good moment, okay? We have good confidence, good personality. We go give our maximum, our life for win.
Obrigado.
De nada, meu amigo.
Huyu ni kocha Robertinho, yeye akieleza namna gani ambavyo ameandaa kikosi chake kabla ya kwenda kucheza huo mchezo, lakini pia siku mbili zimebaki kabla ya kukutana na Power Dynamo. Lakini pia ameeleza kwenye kikosi chake kuna wachezaji wazoefu na wachezaji wale ambao wanakuja wanachipukia, lakini kiujumla amesisitiza maandalizi na plani ambazo anazo yeye Kuhakikisha mchezo wa kwanza tunafanya vizuri na kupata ushindi kabla ule mchezo wa marudiano ambao tutacheza hapa Dar es Salaam Tanzania. Lakini pia ukiachana na kocha Robertinho, nipo na goalkeeper mchezaji wetu mpya Abel. Abel, unajua wewe ukae hapa ndo vitu vitanoga vizuri kabisa. Abel, mambo vipi?
Mambo poa.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Kama sikosei, ni safari yako ya kwanza hii?
Yaani safari yangu ya kwanza.
Safari yako ya kwanza nje, elezea vizuri. Ni safari yangu ya kwanza nje kwa sababu umeenda Morogoro, umeenda Tanga, ni safari zako za kwanza tayari.
Yaani safari yangu ya kwanza nje. Ya hii ni safari yangu ya kwanza kuelekea nje ya nchi.
Hebu tuambie sasa maandalizi ya kiufundi nyinyi kwenu wachezaji wote yapoje? Mmezungumza nini wakati mnakuja hapa airport, lakini pia kuelekea kwenye huo mchezo dhidi ya Power Dynamos pale Ndola, Zambia?
Tumejiandaa vizuri kwenye uwanja wa mazoezi na safari hii tunaitamani sana na tunawaahidi mashabiki kuwapa vitu vizuri kwa sababu tumewaandalia vitu vizuri. Ushindi ni lazima, kwa hiyo wajiandae tu kukaa vizuri basi na tunapata matokeo mazuri.
Abel, ulikuwepo kwenye mechi ya Simba Day tukicheza na Power Dynamos tukiwafunga mabao 2-0 pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunaenda sasa kwao kwenye mechi ya kimashindano. Huoni kwamba kuna namna fulani watakuwa wanatufahamu na wanatujua?
Ya kutujua wanatujua na sisi tumewajua zaidi na hisi tumecheza nao mara mbili na zote tumepata matokeo. Kwa hiyo hata wao watakuja kwa kuwataki zaidi, lakini sisi tunawaahidi kwamba tunaweza kupata pointi 3 kwao.
Mashabiki sasa wa Simba, wale ambao wameshaanza safari tangu jana jioni, wengine ambao pengine wataanza safari leo, kesho, walokuwepo Zambia, wale ambao watabaki hapa nyumbani kwenye maeneo tofauti tofauti ambao wanaitakia kila la heri timu yao Simba Sports Club. Hebu zungumza nao sasa kabla ya kwenda kucheza huo mchezo wa kimashindano.
Sisi tunaomba mashabiki watusapoti kwa kila hali na kila mali. Sisi tunawaahidi wajitokeze kwa wingi uwanjani na waliokuwa majumbani, muda ukifika wa mechi wajitokeze vizuri kwenye TV. Tunawakaribisha sana, tunawapa matokeo mazuri.
Asante sana wewe.
Asante.
Ya KMC amezungumza wachezaji, maandalizi ambayo wanayo tangu siku ya kwanza, morali ambayo ipo kwao, nini wanazungumza kuelekea kwenye huu mchezo. Lakini kubwa amewahakikishia wapenzi, mashabiki, wanachama wa timu yetu Simba Sports Club kwamba mjiandae kupokea furaha, mjiandae kwa furaha, watapambana kadri ambavyo wataweza kuhakikisha ushindi wa kwanza ugenini unapatikana. Wewe ambaye utapata nafasi ya kufuatilia huu mchezo kupitia mitandao yetu ya kijamii, usiache kutuombea dua na sala. Wewe ambaye utakuwa uwanjani, wewe ambaye utafuatilia kupitia Azam TV, usiache pia kufanya hivyo. Mimi ni Tobias Sebastian, asante.